Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha darasa ya sharhi ya Umdatul Ahkam. Tumekuwa katika vipindi vilivyotangulia tumeelezea juu ya kitabu hiki na mtunzi wa kitabu hiki, na hatimaye tukafikia mahala tukaelezea na kutafsiri maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim, tukafafanua sababu zipi zilizopelekea yeye na hata maulama wengine kuwa wanaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim katika tungo zao mbalimbali. Tumefahamu kuwa ni kuiga ule mfumo wa Qur'ani tukufu. Qur'ani imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Aidan kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kila jambo lenye sha'ni, lenye umuhimu, lenye uzito unaostahiki lisipoanzwa na Bismillahir Rahmanir Rahim hukatika, hukosa baraka, huwa halina maana hata kidogo. Na ndio maana shekhe ameanza hivyo ili kutaka baraka kwa Mwenyezi Mungu na kufikia mahala kuwa rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminikia msomaji wa kitabu hiki na pia mtunzi mwenyewe na kila anayejinufaisha au anayenufaika na kitabu hiki. Baada ya hapo pia tumejua maana ya tahara katika lugha na maana ya kitabu katika lugha na nini muradi wake. Tukaelewa kwamba ni mjumuiko wa masuala mbalimbali ya kiilmu. Wakati mwingine badala ya kitabu tahara mtu anaweza akasema babu tahara, anaweza akasema faslu tahara na kadhalika na kadhalika. Pia tulitafsiri neno tahara kwamba maana yake kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni unadhifu, ni usafi, lakini katika matumizi ya kisheria tahara ni kuondoa hukumu ya hadath na kuondoa najisi. Baada ya hapo sasa leo tunaanza insha Allahu taala hadithi namba 1. Shekhe Mwenyezi Mungu amrehemu amesema alhadithu alawwalu, hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza katika nini? Katika ulimwengu wa hadithi hii ndio ya kwanza? Hapana. Hadithi ya kwanza katika hadithi zilizo katika kitabu hiki, ambacho kitabu hichi kinajumuisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam 430. Sasa hadithi ya kwanza kati ya hadithi 430 ambazo kitabu hichi kimezikusanya. Yaani ndani ya kitabu mna hadithi 430 na ya kwanza ndio hii ambayo iko mbele yetu. Na tumesema utaratibu tutakaotumia ni kuisoma hadithi kama ilivyo kwenye matamshi yake ya Kiarabu, na baada ya hapo tutafatilizia kwa kupata maana ya maneno moja moja. Baada ya hapo tutachukua maana ya jumla ya hadithi hii. Mwishoni kabisa tutaangalia ni mambo yapi tunajifundisha katika hadithi hii. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwezo wa hilo. Kwa hivyo tutasema hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hizi ambazo ni 430 imepokewa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyah. Na katika mapokezi mengine wa fi riwayatin binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Muttafaqun alayhi. Ndugu mtazamaji, tulichokisoma sasa hivi ndivyo lilivyo tamko la hadithi kwa ujumla wake. Lakini pia hadithi hii imebainika kwamba ina riwaya mbili tofauti. Riwaya moja inasema binniya, tamko niyya limekuja kwa umoja. Lakini riwaya ya pili inasema binniyati, kwa nia, ambapo ni nyingi nia hizo. Na kwa kuwa haya yote ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema ni maneno ya kuheshimiwa, maneno ya kuthaminiwa, na ni maneno ya kubaki katika kumbukumbu zake mtu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo. Lakini tukiangalia tunakuta kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya ndugu yangu mtazamaji kuimarika usikivu wako wa hadithi hii, an Umara bin al-Khattab radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innamal a'malu binniya au binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Uhami wake, hijra ni uhami. Sasa tuangalie baada ya kufahamu matamko ya hadithi hii inavyosoma kwa ujumla, maneno ambayo tunaona yanahitaji kupewa maana au kufafanuliwa. Tamko la hadithi ukiangalia utakuta riwaya nyingine au waandishi wengine wasema an Abi Hafs, naye anakusudiwa Umar ibn al-Khattab, kwamba Hafs yenye maana ya simba, pia moja ya majina yake ni Hafs. Sasa ikiwa aliyekusudiwa hapa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, maana yake Umar ibn al-Khattab ni mtu muhimu katika jamii ya Uislamu, ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliyekusudiwa katika neno Abu Hafs au neno Umar ibn al-Khattab ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa lugha nyingine, yeye ni sahabiyun jalil. Jina lake kamili pamoja na kunia yake ni Abu Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Rayah ibn Abdullah ibn Narayah ibn Adi ibn Ka'b na kuendelea. Yeye ni Mquraish. Ukiangalia hii nasaba yake Umar, utakuta Umar anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana katika ukoo na nasab Nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakutana na nasabu ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kwa huyo mtu anayeitwa Ka'b ibn Adi. Ukichunga nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utatokea kwa Ka'b ibn Adi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam utatokea kwa Ka'b ibn Adi. Kwa hivyo wana mahala wanapokutana. Umar ibn al-Khattab alisilimu Makka tokea zama hizo, ni katika waliosilimu muda mrefu tu, na alishuhudilia matukio yote ya kivita, matukio yote ambayo yalikuwa yana lengo la kulieneza tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aslama bi Makkah qadiman. Sasa hapa, ndugu yangu mtazamaji, kuna kitu ambacho ningependa tukitanabahishe. Hawa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim, mtu kama Umar, tunapomzungumzia Umar tunazungumzia sahaba au mmoja wa masahaba, lakini daraja yake ni kubwa. Sasa jambo la kutanabahisha, sahaba kama Umar unaweza ukakuta watu wanamueleza kwa namna ambayo ya kupoteza thamani yake, lakini huyu ni mmoja wa makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja wa watu walioshika uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alianza Abu Bakri, halafu akaja Umar na kuendelea mbele tena kina Uthman, kina Ali na wengineo. Kwa hivyo utaona sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuawa mwezi 23 mfungo 3, 23 kwa maana mwezi 23 Dhulhijja, bwana huyu aliuawa kupitia mikono ya wasiotakia mema Uislamu, na tunasema Mwenyezi Mungu amwie radhi na Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa ubaya uliopo ni kuona hata wale watu ambao hawathamini hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatizo lao mojawapo ni kwamba hawawaheshimu watu kama masahaba wa Mtume, na wanaona kuwa ni watu hawana chochote, ni watu hawana thamani, ni watu hawana uzito. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa kutanguliza kiapo, amesema kuhusiana na daraja ya masahaba hawa, asema lau anfaqa ahadukum, lau angetoa akatumia mmoja wenu, mithlu jabali Uhudin dhahaba, dhahabu wingi wake na uzito wake kama vile mlima Uhudi, akatoa fi sabilillahi, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingeweza kufikia thamani ya kibaba anachotoa mmoja wenu au mmoja wao wala nusu yake. Ni kuonesha ikhlasi na dini wale wanayo masahaba ni ya juu kabisa, kiasi kwamba wewe na mimi hata ukitoa fi sabilillahi hufikii popote pale, bali masahaba hawa ni watu ambao tuwaheshimu, tutambue kwamba tilka ummatun qad khalat, huu ni umma umekwisha tangulia, umekwisha pita, hakuna sababu ya kurudi nyuma kuwasema wao. Sasa huyu sahaba huyu ndiyo aliyetupokelea hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo yeye anayedai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haya tuliyoyasoma hapa, innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo tamko la kwanza tulilotaka kulifafanua ni tamko la kumjua Umar ni nani. Ndugu mtazamaji, ukiendelea kidogo tu utakuta hadithi imeanza innamal a'mal, innama al-a'mal. Kuna nini kwenye tamko hili? Tutatoa maelezo hayo insha Allah taala, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.